Mbosso alifanya bonge la show siku ya Simba Day, show ambayo ilizungumziwa sana mpaka siku ambayo pia Zuchu alikuja kufanya yake katika siku ya Yanga Day. Sasa Mbosso bana ameamua kama kuja kutoa shukrani hivi zake za dhati kabisa kwa uongozi na mashabiki wa Simba Sports Club baada ya kutumika kuwa headliner wa tamasha la kihistoria la Simba Day. Sasa kupitia ujumbe wake Mbosso alikuwa ameandika kupitia Instagram ya kwake, ulikuwa ni ujumbe special kabisa kwa ajili ya kuweza kuwashukuru timu ya Simba. Nataka ni nukuu ujumbe huu ambao Mbosso alikuwa ameandika. Alisema hivi: barua kwa uongozi na mashabiki wa Simba Sports Club, na kuwatagi kabisa na kusemaje? Asanteni sana kwa kuniamini na kwa kunipa nafasi hii adhimu ambayo mngeweza kumpa mtu yoyote mtakaye, na badala yake mkanichagua mimi kuwa headliner wa tamasha hili kubwa la kihistoria Simba Day. Kwangu mimi hili ni tamasha langu kubwa la kwanza kuwahi kulifanya la uwanjani linalohusiana na mpira wa miguu katika maisha yangu yote ya mziki. Ndio maana nilichagua kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu ili kuhakikisha nawapa furaha mashabiki na wadau wa Simba Sports Club. Ndio maana kwangu halikuwa tu tamasha, bali niliona kama platform ya kuonyesha sehemu ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia na pengine hamkuwahi kuviona hapo awali, mfano kuigiza kwa uhalisia wa daraja la juu, kuimba na wengine ambavyo viliwavutia. Almanusura nitoe uhai wangu kwa kuandaa furaha kwa wanasimba. Siwezi kusema ni kiasi gani cha pesa nimetumia kwenye hili, ila fahamu kila nilichokifanya ni kwa sababu ya mapenzi yangu makubwa na klabu yangu hii pendo ya Simba Sports Club. Nina imani mlifurahi, na kama kuna sehemu nilikosea au palikuwa na mapungufu naomba mnisamee, sababu mimi ni mwanadamu, siwezi fanya vyote kwa ukamilifu. From Mad Max Mbosso Khan. Ujumbe umeishia hapo bwana. Mbosso ameandika ujumbe mrefu sana, na ujumbe huu ulikuwa ni special kwa ajili ya kuweza kuwashukuru Simba Sports Club kwa hiki ambacho fursa ambao walimpa kuja kuperform siku ya Simba Day, na amekiri mwenyewe kwamba ndio mara yake ya kwanza kabisa ku headline event moja kubwa kama hii hapa ambayo inahusiana na masuala ya mpira. Ndio maana akasema kwamba ilibidi pia na mwenyewe ajitahidi kabisa katika maandalizi na kusema kwamba alienda an extra mile kufanya vitu ambavyo hajawahi kuvifanya, ikiwemo kuonyesha kipaji chake cha upande wa pili kwa maana ya kuigiza, lakini pia amegoma kutaja gharama ambazo alizipitia. Na kama ulipata fursa kuweza kucheki trailer na mpaka maandalizi na madansa na kila kitu, costumes na vitu vyote, makeup na mambo kama hayo, inaonyesha dhahiri kwamba bwana shimo lilitema kiaina, yani kwa maana kwamba ilibidi mkwanja umtoke ili kuweza kutamatisha ile hapa. Sasa kwa upande wake amegoma kutaja gharama, lakini anasema kwamba alikuwa anafanya hivi tu kutokana na mapenzi na love ambayo anayo kutoka moyoni kwenda kwa timu yake Simba Sports Club, lakini alikuwa anasema kwamba nusura pia atoe uhai wake. Of course hiyo tuliona ajali ambayo alipata ya kuteleza kwenye boti na nusura kuumia mguu wakati anafanya maandalizi ya trailer ya Simba Day, au sio bana? Sasa yeye kwake anasema kwamba alipitia haya yote ili kuweza kuonyesha love tu, lakini pia ni fursa moja kubwa sana kwake, maana hajawahi kupata opportunity ama fursa kama hii hapa toka ameanzia career yake ya muziki mpaka hapa alikofikia. Sasa ni kitu kizuri kuona Mbosso ameamua ku appreciate, pamoja na kwamba alilipwa kama msanii mwingine, lakini pia amekuja kwa ajili ya kuweza kutoa shukrani zake za dhati kwa wanasimba na wadau wote ambao walimwamini kumpa fursa hii hapa kuweza kuperform mbele ya uwanja na mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club, na show ambayo ilikuwa inaangaliwa sio na mashabiki wa Simba tu, bali ni mashabiki wa Mbosso kiujumla, lakini pia mashabiki wa Yanga, kutokana kwamba wanataka waone utofauti wa kitu ambacho Simba watakifanya na hao watakuja kifanya siku ya Yanga Day. Ndio ujumbe ambao bwana Mbosso alikuwa ameuandika, inaonyesha kabisa kwamba ni mtu wa kuappreciate, kushukuru na hawezi kusahau fadhila kila anapofanyiwa.